Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, tunaendelea na watu mbalimbali ambao wamekusanyika katika kitongoji hiki cha Vikindu, wanaita kwa Kitujwa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Chadai TV angependa kukufahamu kwa jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Fatihia Rajabu.
Mashallah, Bi Fathia Rajabu, unamzungumziaje Sheikh Sharifu Muselem Makarama?
Namzungumzia Sheikh Sharifu kwa mazuri anayotufanyia, kwa madua anayotupa na vitu ambavyo vifungo, vitu kadhaa tunaviona kwenye.
Kwa mfano katika mkutano huu toka umekuja, ni mambo gani ambayo unaona makubwa matukufu na makarama ya Sheikh Sharifu Muselem Makarama?
Mambo makubwa nimeyaona, hususan mimi mwenyewe.
Takbir! Sisi tuna macho, nikikwambia kitu haya, mimi nilijua kama atadondoka wewe. Nimeona ana kitu. Mimi mwenyewe nina macho, sio kukatia nyanya vile vile. Ukiwa na Sharifu unapata rasha rasha zake. Sema la ilaha illa Allah. Haya ndio maajabu ya fimbo na mchawi, njoo watu waone watakavyonasa, njoo basi.
Nilikuwa na vifungo lakini naamini nimefunguliwa kupitia madua ya Sheikh Sharifu.
Unazungumziaje dawa hii ya maji ya kimiminika? Hebu tuyaone haya hapa, maji ya kimiminika unayazungumziaje?
Maji haya anayozungumzia ni maji mazuri, kwa sababu juzi alitugaia maji haya, tulinyweshwa hapa. Mimi mwenyewe nikaona mambo kibao yamenitokea katika mwili wangu. Naamini maji haya yatanisaidia.
Ni jambo gani kubwa ambalo limedhihiri kwenye mwili wako ukagundua kabisa kwamba ni kupitia maji haya ndio sababu ya kugundulika yale ambayo yapo katika mwili wako?
Sisi tuna macho, nikikwambia kitu haya, mimi nilijua kama atadondoka wewe.
Maji haya nimegundua mambo kibao kwenye mwili wangu. Cha kwanza, juzi nilivyotoka hapa nilisikia tumbo linaniuma sana. Nikaenda nyumbani usiku, nilipatwa na haja, nimeharisha mara 9.
Subhanallah.
Matoa maji kabisa. Na mambo mengine tu nimeyaona.
Sawa sawa. Na Sheikh Sharifu Muselem Makarama aliwasimamisha wakina mama mbalimbali ambao hawajapata ndoa na akafanya kisomo kizito kabisa ili wakina mama hawa waweze kupata ndoa, na akaweka ahadi kwamba mpaka Ramadhani watakuwa wanawapikia waume zao. Unao ulisimama
Nilisimama.
kwa sababu wewe hujaolewa
Kwa sababu sijaolewa.
na unatamani sana ndoa.
Natamani niolewe ndoa ya pili.
Kwa mfano, mtazamaji wa Chadai TV anayekutazama akapenda ulivyo, akapenda muonekano wako, akapenda pengine dini yako, akahitaji kukuoa, wewe uko tayari?
Nipo tayari, awe tu mcha Mungu, asiwe na mambo mengi.
Kwani ni kuna utofauti gani kati ya wanawake wanaoishi ndani ya ndoa na wanawake wanaoishi nje ya ndoa?
Ipo tofauti kubwa sana.
Kwa mfano?
Wanaoishi ndani ya ndoa wanaheshimika, ambao hatuna wanaume hatuheshimiki. Hata ukijichunga vipi, lakini bado utaambiwa wewe danga.
Sawa sawa. Subhanallah. Mtazamaji wa Chadai TV, naona mwenyewe unajionea namna ambavyo watu wanateseka kwa dhiki na matatizo mbalimbali. Wanatamani wapate waume, tena sio waume tu, wanaume waliokuwa bora. Ukimhitaji dada huyu utawasiliana nami mwenye Chadai, lakini vile vile tutachunga akhlaq kwa maana ya tabia popote ulipo, iwe nje ya nchi, yani ikiwa Tanzania, ikiwa nje ya nchi, Uarabuni na kadhalika, mnakaribishwa, milango iko wazi, lakini dini yako hiyo ndio kipaumbele. Tutakagua vizuri. Tunaye dada huyu, tunamhifadhi na tunamtafutia mume, lakini mume aliyekuwa bora. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ya simu ya 0686 086 707 ili kupata mawasiliano. Naam, mimi nikushukuru sana.
Asante na kushukuru.
Unauzungumziaje mkutano wetu?
Mkutano nauzungumzia upo vizuri. Watu wamejaa. Unaendelea vizuri tu mkutano.
Mashallah. Kuna utofauti gani kati ya masharifu wengine na Sheikh Sharifu Muselem Makarama?
Mimi sijawahi kuhudhuria kwenye mikutano kama hii. Ndio kwanza mara ya kwanza.
Sawa sawa. Una neno gani kwa wanawake wenzao wanaokutazama Chadai TV?
Wanawake wenzangu nawaambia mikutano kama hii ikitokea huwa tunahudhuria kwa sababu kuna mambo mengi tunafundishwa ambayo hatuyajui.
Inshallah.
Mimi ni kuombee kwa Allah aweze kutatua changamoto na matatizo ulionayo. Sema amin.
Amin.
Basi asante ndugu yangu, nilikuwa na dada hapa ambaye naye amehudhuria katika mkutano huu. Tutachukua namba yake, kama kutakuwa na lolote basi itabidi tuweze kumjuza. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.